Mm.
Tukamkuta kigoli mle nyumba zile, hatujamkuta mtu, tumemkuta kigoli anakoga.
Mm. Mm. Anakoga. Mhm.
Kabili bwana kigoli yule tukamtoa kule bafuni uchi.
Ha. Mm.
Katika kumtoa kule bafuni, mimi nikamchukulia taulo nikamrushia hapa, akajifunga.
Mm.
Vipi, nataka hela?
Mm. Mm.
Nataka hela, twendeni nikakupeni hela. Akafungua begi lake la shule akatugea 2000.
Mm.
Tukamwambia wewe, sisi hatutaki hela hii, tunataka hela kwa babako.
Mm. Mm.
Kwani chumba gani wewe?
Mm.
Akatulengesha kwa babangu, mimi chumba kile pale.
Mm.
Sisi tena tukaingia katika kile chumba, tunahangaika sasa, kibatua, tukaingia ndani.
Mm. Mm.
Kuingia ndani, yule mwenzetu sasa,
Mm.
yule bwana Sepo
Sepo. Mm.
kamchukua yule mtoto
Anapenda vigoli huyo.
ana luka naye huko. Unaelewa?
Mm.
Sisi hatujui sasa. Sisi tunatafuta hela, tunabiza na kutafuta hela ndani.
Mm. Kumbe anakula kigozi manyoya hapo.
Kigoli yule afu mtoto wa Kihindi.
Mm.
Kiangalia naona nimempata huyu.
Mm.
Ule wa India hao.
Mm.
Afu mwali huyu.
Mm.
Unaelewa bana? Sisi tunatafuta pesa.
Mm. Pesa.
Kweli mara hela tumeyapata maini.
Mm.
Bwana chumchum tuondokeni. Tunatoka sisi. Bwana tumuoni nyuma. Hivi tunaingia katika gari, mara unakuta gari hilo linakuja linapaki pale pa
Gari gani?
gari lingine la kumbe la mzee wake sasa hivi.
Mm.
Naingia ndani sasa, limebonyeza geti, geti limefunguka, kaingia ndani. Lakini sisi tulivyotoka mle hajatuona tulivyotoka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tuko ndani ya gari, sisi tunamsubiri yeye.
Mm.
Hapo sasa kawaleta bonge la vita hapo sasa.
Mm.
Yule mzee anaingia ndani, kakuta kule nyuma kule zesheni.
Mm.
Unajua nyumbani kwako watu mtu akiharibu si unaijua tu bwana.
Mm.
Kama kwa anamuita mwanae labda mwanae hajaitika au vipi au aliitika sijui sasa.
Mm.
Maana sisi tuko nje tena.
Mm.
Mara tunasikia waya. Unaelewa?
Waya nini bastola au?
Bastola sasa inapigwa ndani sasa.
Mm. Anapiga nani sasa?
Anapigwa yule mwenzetu alikuwa
Mm. Anakula kigozi manyoya pia.
anatembea na yule mtoto ndani.
Mm.
Tunasikia wengine waya. Kumbe ndio alikuwa anakimbilia nje sasa.
Mm.
Kwa hiyo alivodanda ule ukuta kutoka, yule ndo
Mm. Anampiga.
anampiga. Unaelewa?
Mm.
Yule anadondokea nje, anakuja kwetu sisi lakini kwa kujizoazoa.
Zoa zoa.
Kwa kujizoazoa. Ikabidi bwana Chifatoni arudishe gari nyuma tumchukue.
Mumchukue.
Tunaenda kumchukua tu. Yule jamaa kashaweka toka tena getini huko.
Mm. Mm.
Yule tena kashafika, tushamchukua, tushamtia ndani ya gari.
Mm.
Yule tena katokea kwa getini huko.
Mm. Mm.
Akapiga jiwe mbili katika gari pale.
Mm.
Ba ba. Akupiga zile jiwe mbili zile. Bahati sasa.
Mm.
Mungu alivyokuwa mkubwa.
Mm.
Imempata yule yule tena.
Tena
Moja imemkosa, moja imemwingia.
hiyo hiyo alipigwa ndani.
Yule yule.
Mm.
Moja imemkosa, moja imempiga kichwa.
Mm.
Kioo chote kimevunjika.
Mm.
Kabidi sisi tukimbie na gari.
Na gari.
Yule bwana sijui kama alitufukuza na gari tena au hajatufukuza, najua yeye. Shauri gari yake alikuwa kashaingiza ndani.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kutupata. Mpaka itoe tena washa tufukuze wapi na wapi.
Mm.
Sisi tena tushayuka yayuka tena mpaka mitaa TV, jamani sasa vipi?
Mm. Jamaa amekufa.
Akakata roho ndani ya gari tena, kashakata roho mpaka tukapo THV kashakata roho.
Mm. Mm.
Bwana huyu kwao hapa THV. Kwa hiyo tumfanyaje huyo? Tumtupe hapa hapa. Asubuhi
Watajua wenyewe.
watajua wenyewe asubuhi ndugu zake watamuona hapa na huyu mtoto wa mitaa hii watu wanamjua. Basi hivyo vizuri ya South Africa.
Wa South Africa wa jamaa. Mm.
Sisi tumtupe pale.
Yao tumeondoka.
Lana hiyo kala kigozi manyoya. Sasa nyinyi sasa mlivyochukua sasa hizo pesa ilipata randi ngapi sasa?
Ehe, lakini kama tulipata randi 150,000.
150,000 randi. Kwa mkapiga pasupasu hapo.
Tukabidi tupige pasupasu. Hapo kashakufa mtu mmoja, tulibaki watu wanne.
Mm. Mm.
Bwana vipi hapa? Marehemu bwana. Hela tutampa nani?
Mm.
Gawaneni tu wenyewe hapa.
Wenyewe
Siku ya mazishi kwao tutakwenda, tutatoa sadaka.
mtoto wa sadaka tu.
Na mtu nani anatuje tukopo naye huyu? Unajua tena nao unga nao na kitu ile haraka haraka, kila mtu tena hapo jua na roso, mtamkachukua unga mpone.
Mm. Mpone.
Na huyu bwana kashaleta mwenyewe mambo ya zesheni, yeye alikuwa anafanya nini na ule mtoto ndani?
Mm. Mm.
Atajua yeye mwenyewe tena. Au vipi bwana? Ikabidi watu tufanye mambo yetu. Haya tena. Ili tukachukue maunga tena, kila mtu huko pona pona pale. Haya bwana, kila mtu bwana, mimi naondoka kwangu, naondoka kwangu bwana, utapanda gari, gari yenyewe sio haina kioo. Ushafanywa tukio, haya tena gari itulizwe, kila mtu tena anatoka anaondoka kupanda gari anaondoka kwao. Unajua tena biashara tumemaliza.
Mm.
Sasa katika kukaa watu wakawa wananiona mimi huyu uchenjaji huyu, mbona yeye hafi? Afu huyu dangerous sana huyu, kila siku huyu matukio yanatokea, afu yeye hafi, wanakufa wengine.
Wanakufa wengine tu. Mm.
Huyu mchawi naambiwa, huyu mchawi naambiwa, kumbe mimi sina hata uchawi wote wala nini.
Mm. Mm.
Haya, siku nyingine sasa tukatoka tukaenda kuvamia sehemu. Ya kwenda kuvamia sehemu noma kali, mimi nikapigwa risasi ya paja.
Mm. Mm.
Unaona bwana, kushoto.
Kushoto kulia? Wa kushoto.
Nimekwenda chini, kwenda chini huku pilika pilika, watu wakanichukua wakaondoka na mimi. Lakini wameondoka na mimi kunifikisha nyumbani kule, mwanamke wangu anapiga sana kelele, huyu mtu atapona vipi? Huyu mtu damu zinamwagika kama hivi, huyu atakufa.
Mm.
Ikabidi mimi sasa tutoke hapo. Unajua tu mna akili, tukio si limefanyika hapa, lakini kwanza hapo mimi mwenyewe kwanza hapo hivi nilikuwa nalilia unga kwanza, tupone unga, alafu ndio
Mm. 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 Ndio mambo mengine kama hospitali au wapi?
tukapona vizuri bwana. Hapa plani hapa, twendeni mitaa Chivili kule nitupeni, alafu pigeni risasi taa mbili juu.
Mm.
Nani ya Chivili nimetupwa chini, watu wakapiga risasi kama mbili hivi bwe bwe, alafu wakaingia katika gari yao. Kwa hiyo raia wavotoka wakaona mimi nagaragara pale. Sasa wamejua mimi nimeporwa, nimepigwa risasi.
Mm.
Na pale mji mwingine tulikuwa tushatoka mji mwingine tumeenda mji mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi napelekwa hospitali kwingine sasa.
Eh.
Inaonekana nishadhulumiwa na nishaumizwa.
Mm. Mm.
Na nielewa lakini vizuri.
Nishakusoma kwamba yani umeenda kufanya ile action, hata majirani wanapotoka akija mapolisi, bwana huyu mtu walipigwa risasi, gari imekimbia.
Na tunagaragara hapa.
Ina anagaragara. Kwa hiyo maana kwa haina maelezo mengi sana hiyo.
Inaonekana mimi nimenani, unawajua watu wenyewe siwajui.
Mm.
Nishangaa tu wamenivamia, wamenichukulia simu yangu, wamenichukulia hela zangu na cheni zangu nilizovaa, wamenipiga na risasi. Nilikuwa mbishi. Ikabidi nipate matibabu vizuri, nikapona, nikatoka hospitali, nikawa niko nyumbani kwangu sasa nauguza kidonda.
Mm.
Sasa mimi nikaa najiuliza, haya mambo haya,
Mm.
huu unga huu
Mm.
nitakuja kuuawa.
Mm.
Lakini sasa ndio unga unauma,
Mm. Mm. Huwezi kuacha.
mwezi kuacha kibwegebwege, ushaelewa.
Mm.
Lakini hapo sasa mimi naugulia hapo, wenzangu waenda kufanya mambo yao, wanakuja wananisaidia, wananivutisha, yaani pale nyumbani kwangu mimi ndio ilikuwa kama kambi yetu pale.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Kama kuja hao watakuja hao. Kwa sometimes wote wanakuja pale.
Mm.
Ushaelewa bwana. Mimi bwana nikaja nikapona, nikasema hata hebu ngoja nirudie mambo yangu kwanza ya ubaharia.
Mm.
Hizo hii naoifanya hii itaniua, sio vizuri.
Mm. Taniua hii.
Hebu ngoja kwanza nikapande meli. Kabidi mimi sasa nitoke Pretoria niende Durubani.
Mm. Mm.
Durubani nilipofika nikalipanda jahazi moja linaitwa Antrosi
Mm.
na mtu mmoja anaitwa Mwalami, mtoto wa Magomeni.
Mm. Mm.
Lile jahazi tukazunguka First Port, limekula mkaa hilo.
Mm. Mm.
First Port wapi? Uturuki, Bandilima.
Mm.
Tulivyotoka Bandilima lile jahazi tukaenda zetu Ugiriki, Famagusta.
Subiri hapo hapo. Sasa ulipanda kihalali au ulipanda kwa
Hatujapanda kihalali, tumelipanda kwa nani?
Sasa ndio tuhadisia sasa, katika meli ilikuwaje katika machimbo yenu, ulijichimba, ulijiingiza sehemu gani?
Tulikwenda injini.
Engine room.
Engine room, tumekaa, tulipotoka engine room tukaona hapa tushachoka sasa siku tatu.
Tupe mambo sasa. Mm. Mm.
Na jahazi inakwenda mbali.
Mm.
Tukatoka ile jahazi tukaenda zetu Stodereki.
Mm.
Tulipoenda Stodereki, lile jahazi kufika mita Cape Town lilipigwa sana na wimbi. Cape Town imechachamaa.
Mm.
Unajua Cape Town pale kuna bahari tatu.
Mm.
Kwa hiyo zikachachamaa bahari pale, na lile jahazi la Kimanga limekula mzigo na mzigo mwingine sijui wa wizi, maana limekula mzigo over.
Mm. Mm.
Alafu halijapita Suez Canal, linazunguka Cape Good Hope.
Mm. Mm.
Inabidi na Cape nayo imechachamaa, ibidi lile jahazi pale pale Cape pale ligeuze likite.
Mm. Mm.
Katika kukita lile jahazi linapigwa sana na maji mpaka kule Makina tulipofika sisi kule, ili anaingia nini?
Mm.
Maji.
Mm.
Mpaka sisi tukasema, mpaka meza nikajiuliza, mimi nishawahi kujipigilia pigilia mameli, lakini sijawahi kuona kama kitu kama hichi.
Mm.
Yule mwenzangu Mwalami mambo yale hayajui.
Mm.
Lakini ananiambia mimi, Chenjadi, inakuwaje ile jahazi linapotea nini? Niambia ile alipotei wala nini, maisha tu angalie. Lakini mpaka yale maji yanakuja kule, nikamwambia inaweza kalinadidimia hii.
Mm.
Maji hadi huku. Tupande. Kati ya kupanda kule jahazi tumekuta vyumba vyote vimefungwa, milango yote imefungwa. Si unajua wenyewe wazungu wako bridge kule wanaangalia
Mm. Matokeo.
matokeo.
Mm.
Ikabidi sisi sasa, sisi kama sisi, inabidi sasa tukawa tunashika zile achi, dude linayumba, likirudi hivi tunatembea.
Mm. Mm.
Hapo ukiacha utatupwa baharini huko.
Mm.
Sasa jahazi linakunywa maji huku linamwaga huku, kunywa maji huku linamwaga huku.
Mm.
Maana kwa analikatisha kona na ile bahari imechachamaa. Ujue Cape pale kuna bahari tatu zimeungana pale.
Mm.
Kuna India Ocean, kuna Atlantic pale na kuna Pacific, Mediterranean pale, kitu kama hicho.
Mm.
Bahari tatu pale zimeungana. Kwa hiyo zina msukosuko ile mbaazi kichachamaa. Kabidi sisi huku na huku huku na huku huku na huku huku na huku mpaka tukafika kule nyuma. Kufika kule nyuma kuangalia milango, milango yote imefungwa.
Mm. Mm.
Inabidi tupande zile ngazi za nyuma sasa tukapite finali kule.
Mm.
Unapotoaga mimoshi kule final kule.
Mm.
Ndio tukaenda kule tumeloa chapa chapa, unasikia baridi. Huku wazungu kapteni kawatuma watu, hebu wafuateni wale watu.
Mm.
Nao pa kupita hawana, bidi wapite milango ya nyuma ya injini. Ndio wanakutana na sisi katika ngazi, tunatetemeka injini sasa tunakutana nao.
Mm. Mm. Mm.
Wakatuchukua, wakatupeleka Kibini. Kipindi Kibini tumekaa, tumetukaa, jahazi limetulia, haya kakogeni nini nini, inabidi jahazi likite nanga zote na kiwindo juu.
Mm. Mm.
Inabidi tukoge pale nini nini, tukumaliza kukoga tukapewa vyakula, tumetulia. Sasa sisi tunajua nini, ili jahazi hapa tutapigiwa koli migration hapa Cape Town, Cape Town South Africa ile ile.
Mm.
Tuko na Durban pale Cape Town.
Mm.
Tutarudishwa tu.
Mm.
Ushanaelewa mwana?
Eh.
Tumekaa hapo, mimi bado mteja, lakini nina chatano changu hapo.
Mm. Mm.
Na penga penga tu.
Mm. Kwa mbali.
Kwa mbali nikisikia alama gani napona, nikisikia alama gani napona.
Mm.
Umeona bwana? Bali jahazi likatuna tukiona kiboti tunajua tunakuja kuchukuliwa sisi.
Mm.
Kumbe jahazi inasubiri bahari itulie iondoke. Bali tulikaa nalo pale kama siku 4 hivi. Pale pale Cape Town pale. Bahari imetulia, dude hilo. Nipiga bunda pa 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 pa. Hilo linazunguka mlima.
Mnakanda mkondo.
Nakata mkondo tena tunaondoka. Hilo.
Senegali linatema lile,